It's Wednesday, ladies and gents. We healthy and strong, even more blessed to have our Woman Crush Wednesday for the week, Jokate Mwegelo.
Sioni kama utaweza maana wanipeza, like all you see is booty and that ass. You gotta find a sister you could trust.
Jokate is a Tanzanian entrepreneur, actress, host, fashion model and singer born in Washington DC nchini Marekani, ambapo wazazi wake walikuwa wakifanya kazi. Thereafter, they relocated back in Tanzania, Dar es Salaam City.
I love you, I love you, that's why. Sina nia mbaya, please hear my cry.
Mwaka 2006 Jokate alijoin shindano la Miss Tanzania na kufanikiwa kuwa mshindi wa pili, lakini kabla ya hapo Jokate alishiriki Miss Kurasini mwaka 2006 and which she won and advanced to Miss Temeke mwaka 2006 ambayo pia alishinda, and later on akajoin Miss Tanzania ambapo alifanikiwa kuwa mshindi wa pili. Thereafter, mwaka 2007 Jokate aliingia rasmi kwenye uigizaji ambapo alionekana for the very first time kwenye movie ya Fake Pastor aliyoigiza na legendary Vincent Kigosi aka Ray. And that's when it all began kwenye career ya uigizaji, in which aliigiza movie kibao ikiwa ni pamoja na movie ya Chumo ya mwaka 2010 ambayo ilikuwa movie iliyohusu ugonjwa wa malaria. And hii ndo movie ambayo ilimpatia tuzo ya Zanzibar International Film Festival as Best Actress mwaka 2011 na pia kumpatia nomination ya Pan African Actress of the Year kwenye tuzo za Nigeria Entertainment Awards mwaka 2012.
Vipi? Umepotea njia au?
Samahani, nilikuwa na shughuli nyingi kidogo za kufanya.
Za kumfurahisha Yustus, sio?
Haya sio maneno ya kusema. Unafikiri nafurahisha kuja kukuona kwa siri kila mara?
Na kwenye upande wa muziki, Jokate ametengeneza ngoma na wasanii kadhaa ndani na nje ya nchi, people like Cpwa, AY, Ice Prince zamani kutoka Nigeria, ambapo alimshirikisha kwenye ngoma ya Leo ambayo ni moja kati ya ngoma za Jokate zilizofanya poa sana.
You're my African king, never seen before. Give me some more. You're my African king, never seen before. Give me some more.
Lakini pia apart from that, Jokate is also a host na amehost events mbalimbali ikiwa ni pamoja na Kilimanjaro Tanzania Music Awards mwaka 2010, 2013 na mwaka 2014, pamoja na kwenye tuzo kubwa nchini South Africa za Channel O mwaka 2011 pamoja na vitu vingine vingi.
Siko tayari kwa hili.
Mimi naweza kufanya uwe na furaha kwa sababu na kila kitu kitakachokufanya uwe na furaha, na babako mwenyewe anajua. Amina. Hey, come on baby.
Samahani Yustus.
Amina. Usifanye hivyo Amina.
Siwezi kufanya hivyo. Yustus.
We Yustus!
Ha?
Juma.
Wewe mbona unapenda kuniingilia kwenye shughuli zangu?
Amina sio shughuli yako.
Ah. Ulikuwa hujui, si ndio?
Tulieni. Tulieni tafadhali.
Nina baraka zote kutoka kwa babake. Na mwenye kisukari ndo anayekula nyama.
Yustus, huwezi kumuoa Amina kamwe. Labda mimi niwe nimekufa.
But above all, Jokate aka Kidoti alitambua umuhimu wa nafasi yake kwenye jamii na akaamua kuja na brand yake ya kampuni ya Kidoti Loving Company. Kidoti Loving Company ni kampuni ambayo inashughulika na vitu mbalimbali vya urembo. It has a hairline company in it, ambayo ni brand ya nywele za Kidoti ikiwa ni pamoja na Rasta plus weaving. But also kuna slippers za Kidoti, school bags pamoja na other fashion accessories. But later on kupitia kampuni ya Kidoti ilizindua the Be Kidotified campaign, na hii ilikuwa maalum kwa ajili ya wanafunzi kuwa motivate na kuwasaidia wanafunzi katika nyanja tofauti tofauti. Lakini kabla ya yote hayo, tufahamu kwanza jina la Kidoti limetokea wapi. Well, jina la Kidoti limetokana na alama nyeusi ya kipele kilichopo juu ya mdomo wa Jokate. Hili ni jina ambalo lilianza kama utani, but later on Jokate alijiongeza na kuamua kuigeuza kama brand na kuanza kulitumia kwenye bidhaa zake ikiwa ni pamoja na nguo na bidhaa za urembo. Jokate anatambulika kama moja kati ya wasichana Walio smart, confident, mwenye vision kubwa, and of course we have proved that kupitia kazi zake nyingi, Kidoti being main. And one of the biggest achievements which also appears kama inspirational kwa vijana wengi is the fact kwamba Jokate aka Kidoti mwaka jana 2017 alitajwa kwenye jarida la Forbes Africa akiwa moja kati ya wajasiriamali 30 kutoka Afrika wanaofanya vizuri na wenye umri chini ya miaka 30. Vile vile Jokate is well known kwenye kusupport vijana wengi wenye ndoto za kuja kuwa watu fulani. Amekuwa ni mtu mwenye kutoa misaada kwenye vyuo, mashule na vituo mbalimbali, which is such inspirational kwenye jamii. And for that, kupitia Woman Crush Wednesday Wasafi TV tunapenda kutoa pongezi na shukrani kwa Jokate and the whole Kidoti family. Tunatambua mchango wake kwenye jamii and we expect much pamoja na her upcoming project kutoka Kidoti Company, Kidoti Essentials. And that's our Woman Crush Wednesday for the week. Jokate Mwegelo, deserving all the honor and respect. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.
Tumewasha.